Maganja, afisa habari TAWA. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA inapenda kutumia fursa hii kualika Watanzania wote wanaoishi katika manispaa ya Songea katika tukio moja kubwa la kitalii litakalofanyika katika bustani ya wanyamapori hai Luwila, tunaita Luwila Wildlife Zoo iliyopo manispaa ya Songea. Tukio hilo litafanyika tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbalo atakuwepo katika shughuli hiyo, atakuwepo katika tukio hilo muhimu, ambapo habari njema ni kwamba amewaalika wakazi wote wa manispaa hiyo ya Songea na amewalipia wakazi wote kwamba waweze kufika katika eneo hilo siku hiyo. Amewalipia, kwa hiyo kiingilio kitakuwa ni bure. Anawalika Watanzania wote waje siku hiyo. Kutakuwa kuna utalii wa baskeli. Kama mtu na baskeli yako unaweza ukafika katika hilo eneo na kufanya utalii wako ndani ya baskeli. Litakuwa ni jambo la kipekee kwa maana tutakuwa na Mheshimiwa Waziri naye atatalii pamoja na wewe. Kwa hivyo litakuwa ni tukio kubwa sana. Lakini pia kutakuwa kuna nyamapori choma. Siku hiyo kutakuwa kuna nyamapori choma. Kwa hivyo Watanzania wote mnaalikwa katika tukio hilo adhimu kabisa ambalo litafanyika tarehe 2. Watanzania wote wanaoishi mikoa ya karibu na Songea, karibu na Ruvuma, waweze kufika katika eneo hilo. Litakuwa ni tukio la kipekee sana. Njooni na watoto wenu, kwa maana tunawarithisha watoto, tunawajengea utamaduni wa kupenda utalii wa ndani. Ni jambo la kipekee sana kuanza kuwatengeneza watoto kuanza kupenda utalii wa ndani wakiwa wadogo. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri anawaalika katika tukio hilo, litakuwa ni tukio adhimu kabisa. TAWA nasi tunawaalika muweze kutalii pamoja nasi, tunaamini kwamba mtafurahia utalii siku hiyo. Karibuni sana Watanzania. Kwanza niseme kwamba tukio hili la kiingilio cha bure imekuwa kama ni ofa kwa Mheshimiwa Waziri kwa wakazi wa Songea kwa siku hiyo. Kwa hivyo tutakuwa na mwendelezo wa matukio kama haya katika sehemu mbalimbali katika hifadhi zetu. Kwa hivyo tunawakaribisha Watanzania katika hifadhi zetu. Njooni mtalii, njooni muone urithi wa nchi yenu. Tunasema tumerithishwa, tuwarithishe. Nasi tunawarithisha kile ambacho tumerithishwa. Nyama tutakula siku hiyo, tutakula nyama pori za aina mbalimbali. Kwa hivyo kama hujawahi kula nyama pori, siku hiyo utakula nyama pori. Na utalii wa baskeli ni kwamba utakuja na baskeli yako. Inawezekana hauna zile baskeli maalum kwa ajili ya mashindano, lakini unaruhusiwa kuja na baskeli yako wewe mwenyewe. Ufurahie kutalii na baskeli ndani ya hifadhi. Wewe utaruhusiwa kuja na baskeli yako yote uliyokuwa nayo. Kama hauna baskeli, basi utatembea kwa miguu. Sehemu hiyo ni salama kabisa, na tuna mpango wa kuboresha kwa kuwaleta wanyama mbalimbali kama chui watakuwa kwenye makeji, simba na mamba kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tunaamini siku hiyo itakuwa ni siku ya kipekee. Mnakaribishwa sana Watanzania. Njooni mfurahi pamoja nasi.